Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Boniface Nyangidu Butondo, mbunge wa Kishapu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF imepanga kufikisha huduma ya mawasiliano ya simu katika kata za Busangwa, Itilima, Masanga, Mwakiponya, Mwamalasa, Shagihilu pamoja na Taranga ndani ya mwaka wa fedha 22/23 ili kutatua changamoto za upatikanaji wa huduma ya mawasiliano ya simu katika kata hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata hizo zimejumuishwa katika zabuni inayotarajiwa kutangazwa kabla ya mwaka wa fedha 21/22 kupitia mradi wa Tanzania ya Kidijitali. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Boniface Butondo.
Naomba niipongeze serikali na hasa Injinia Kundo kwa majibu mazuri aliyoyatoa, lakini nimpongeze pia kwa namna ambavyo amefanya ziara katika jimbo langu na kuiona changamoto hii kubwa katika eneo langu. Sasa kwa kuwa kata 7 kati ya kata 9 ambazo zilikuwa na changamoto, na sasa kata ya Somagedi na kata ya Mwasubi bado zina changamoto ya aina hiyo hiyo. Je, nini mpango wa serikali wa kuhakikisha kwamba maeneo haya nayo yaliyo na changamoto ya mawasiliano ya simu na yenyewe yanafanyiwa kazi kwa haraka?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Boniface Nyangidu Butondo, mbunge wa Kishapu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kabisa kata ambazo amezitaja Mheshimiwa mbunge zina changamoto ya mawasiliano, lakini kati ya kata 9, Mheshimiwa Mwenyekiti, kata 7 anaenda kupata mawasiliano, na haya maeneo katika hizi kata 7 zote yanapatikana katika kitabu chetu cha bajeti ukurasa wa 153 ukianzia namba 578 mpaka namba 584, zote ni kata za Kishapu ambazo zinaenda kupata huduma ya mawasiliano. Tunaamini kabisa kwamba baada ya kukamilisha kata hizi 7, basi kwa sababu utekelezaji hauwezi ukaenda kwa pamoja, baada ya kukamilisha hizi basi tutaangalia uwezekano namna ambavyo tunaweza kuleta mawasiliano katika kata 2 ambazo zitakuwa zimebaki. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Esther Matiko, nimekuona. Mheshimiwa George Malima.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwepo na mwingiliano mkubwa wa mawasiliano na minara ya Safaricom kwenye kata ambazo zipo mpakani kwa upande wa Tarime na Rorya. Na hii inapelekea gharama kubwa kwa watumiaji kwa maana inaingia kwenye roaming, lakini pia uhafifu wa mawasiliano. Sasa nitaka kujua ni lini serikali itahakikisha inapeleka minara toshelezi ili wananchi wa kule waweze kupata mawasiliano bila kuingia upande wa Kenya na kwa kama ni wa kimataifa.
Majibu ya maswali hayo, swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Matiko, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kabisa katika maeneo ya wilaya ya Rorya pamoja na Tarime kuna changamoto ya mawasiliano ya changamoto yenyewe ni kuingiliana, lakini vile vile serikali kupitia mradi wetu wa Special Zone and Borders tayari maeneo hayo tumeyazingatia kuhakikisha kwamba mawasiliano yanaenda kuimarishwa ili kusiwepo na mwingiliano wowote. Na tunaelewa kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti, mwingiliano unasumbua na unaingilia hata masuala ya kiuchumi na kiusalama. Serikali inajua hilo na inachukua juhudi mahususi kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto hiyo. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante, nimtaja George Malima, Furaha Matondo na Mheshimiwa Bilakwate.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Jimbo la Mpwapwa lina changamoto kubwa sana ya mawasiliano na hasa katika kata za Ng'ambi, Lupeta, Mlembule, Chitemo na Iwondo. Je, ni lini serikali itaweka minara ya mawasiliano ili kutatua tatizo hili?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wa Mpwapwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kabisa maeneo mengi nchini bado yana changamoto ya mawasiliano, lakini kwa maelekezo na kwa maelekezo ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, ni kweli maeneo ni makubwa, lakini hatuwezi kuyatekeleza ndani ya mwaka mmoja, na ndio maana tunapanga mpango wa mwaka mmoja, tunapanga na mpango wa miaka 5. Tunaamini kabisa kwa kipindi ambacho kuanzia sasa mpaka 2025 maeneo mengi, Mheshimiwa Mwenyekiti, yatakuwa amepata suluhisho la mawasiliano kwa ajili ya wananchi wetu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Furaha nikutaja na Mheshimiwa Bilakwate.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Halmashauri ya wilaya Ilemela, kata ya Sangabuye, kituo cha afya hakuna mawasiliano. Kata ya Kaenze, kisiwa cha Bezi hakuna mawasiliano. Ni zaidi ya miaka 4 sasa serikali iliahidi kupeleka minara katika kata hizo. Je, ni lini serikali itapeleka minara katika kata hizo ili wananchi wa kata hizo waweze kupata mawasiliano?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Furaha, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo ya Sangabuye ni eneo ambalo liko pembezoni mwa Ziwa Victoria, ambapo mwaka huu mwezi wa pili nilifanya ziara na nikajionea hali halisi, na serikali ilichukua juhudi mahususi za kuhakikisha kwamba tunatafuta mtoa huduma akajenge mnara, na tayari mkandarasi wa kwenda kujenga mnara katika eneo la Sangabuye tayari ameshapatikana. Hivyo tunasubiri tu muda wa utekelezaji ukamilike na wananchi wa kata ya Sangabuye na kituo cha afya kilichopo pale waendelee kupata mawasiliano, na vile vile wakina mama ambao wanatakiwa kulipa kwa kutumia M-Pesa na Tigo Pesa, basi haya mambo yote yaweze kwenda bila kuwa na shida yoyote. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Bilakwate nikutaja.
Asante mwenyekiti kunipa nafasi kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye wilaya ya Kyerwa kwenye mwaka 2020-2021 kwenye bajeti tulitengewa minara 7 na Mheshimiwa Naibu Waziri ulifika Kyerwa ukatuahidi minara hiyo itajengwa, lakini mpaka leo minara hiyo haijajengwa na wananchi wanaendelea kupata adha.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Innocent Bilakwate kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kabisa nilifika katika kata hizo na katika jimbo la Mheshimiwa, lakini vile vile labda nimtoe hofu Mheshimiwa mbunge, ni kwamba tunapotangaza tenda na mtoa huduma akapatikana, maana yake yeye anaingia sasa kwenye kutafuta mkandarasi ambaye anaenda kumjengea minara hiyo, na sasa tayari watoa huduma washatujulisha kwamba wako katika mchakato wa kuhakikisha kwamba mkandarasi anapatikana kwa ajili ya kwenda kujenga ile minara. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa mbunge awe na subira kidogo, lakini utekelezaji wa serikali pale inapoahidi ni lazima ahadi yake itatimizwa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.